Kuna mke mmoja wa rais ambaye ni mbunge akapeleka hoja bungeni, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa rais tunafanya, marais tumefanya kazi kubwa kweli. Yaani tunafanya hawa baba wanapokuwa marais hawa tunawapikia, tunawafulia, tunawatandikia vitanda. Na sisi wa mama zao tunastahili tupewe mafao. Kama utani, wala tulifikiri ni utani. Bunge kweli jamani, mafao ya viongozi, ya wake, ya wenza wa viongozi. Bunge limepitisha mwaka jana. Yaani ni hivi. Chukua rais kama Kikwete. Kikwete kama rais mstaafu, kila mwezi analipwa 80% ya rais aliyeko madarakani. Kwa mshahara wa Rais Samia leo, Kikwete analipwa 80% ya yule mshahara, hata kama hafanyi kazi yote. Anapewa magari yasiyopungua matatu mapya V8, na anaweza anabadilishiwa magari kila baada ya miaka mitatu minne, anapewa gari mpya. Anapewa nyumba ya serikali bure mpaka afe. Anapewa madereva watatu, anapewa mtumishi wa ndani, anapewa mpishi, anapewa dobi, analipwa na mtu wa garden. Wote wanalipwa na serikali. Anapewa walinzi wasiopungua 7 na king'ora cha kumtembeza. Mteule wa Mungu huyu. Lakini bado leo inatungwa sheria nyingine na bunge kwamba sasa na mke wake Salma naye alipwe tena. Kwa sasa Salma analipwa 60% ya rais aliyeko madarakani. Mke wa waziri mkuu analipwa, mke wa makamu wa rais analipwa, mume wa spika, sijui mke wa spika analipwa. Hawa watu hawana tena huruma na wananchi. Na kama kina Mbowe hatukusema, nani atasema mambo haya?